Ni sio kitu sahihi. Sasa sisi wakati ukifika, yes anasema mabomu yangu anayo na bomu langu la kwanza si kasema kwamba mimi napewa hela na mwenyekiti wa Simba.
Anayo mengi.
Sasa mimi sasa nimwambie huyo bwana si ndo Saidi sijui kabisa kwamba mimi nimeweza kusafiri kabla mwenyekiti huyo hajawa kiongozi. Sasa kila mwenyekiti alikuja Simba anipa mimi hela, mimi basi na bahati katika hii dunia.
Una bahati.
Kama kila kiongozi anayotawala ananipa mimi pesa, kwa sababu kaka, katika kusafiri East Coast mimi inawezekana nikawa katika gari zote, mimi inawezekana gari yangu ikawa ya kwanza kusafirisha watu.
Yeah.
Sio, umeelewa? Toka miaka hiyo nasafiri mpaka leo na karibia miaka 19 20 naifuata Simba na nasafiri. Viongozi wangapi wameshapita?
Pita wengi.
Je, ina maana wote wanipamie hela? Mimi basi nimekuwa mtu aina gani?
Labda una bahati.
Sasa asitengeneze mazingira ya kutaka kutengeneza aonekane kama yeye anajua kusema. Mimi nimwambia hivi, wanayefuata starehe wana pesa. Ukiwa una pesa utasema mimi sipendi kuku wa Kiswahili, napenda kuku wa Kizungu, kwa sababu kuku wa Kizungu 7,000, kuku wa Kiswahili 30,000. Hamna mtu asopenda kuku wa Kiswahili.
Shabani anasema kuwa mtaiacha Simba.
Mara nyingi dunia hii, hata kizazi kilichokuwa sasa, kizazi cha 36 ilipozaliwa Simba, sasa hivi hakipo. Na sisi tutatoka, watakuja wengine. Tuliokuwepo lazima tupambanie. Mimi atakuja kupambana mwanangu, mimi atakuja kupambana mjukuu wangu.
Ndani ya Simba.
Lakini wakati wangu sasa hivi naipambania klabu kwa sababu na mahaba nayo. Sasa akitokea mtu akaniambia kwamba hiyo klabu unaifuata we una kazi, una familia, ni mwambie yule mzee, watoto wangu wanasoma shule mzuri,
Naye ana watoto pia.
na mimi nina kitu cha kutembea wakati nimekaa nakaa.
Sio kama
Ushajua mutukaa, nishamiliki mutukaa, yeye kamuulize hata baskeli alishamiliki. Na mimi nyumba hizo hapa mjini anapokaa yeye kule nimejenga, nimeona kule mbali mipango yangu chenga. Mimi naishi Dar es Salaam.
Yeye anaishi wapi bwana?
Ana si mabande si machamanzi huko.
Si Dar es Salaam ile. Ile Dar es Salaam.
Ukitaka kwenda mpaka upigane mwili watu unaloa jasho. Hadi upigane ngumi.
Ndio maana
Sikiza nikwambie kitu jogo. Yule gari hana, anapanda daladala. Anayekaa mbande na chuma. Si wakashfu kuna ndugu zangu. Lakini nimwambie hivi, asione watu hawana majukumu. Tuna majukumu, ila tunatetea furaha ya watu wengine. Leo tumeenda Mbeya kucheza. Kuna vitu tumepambana navyo, mtu wa Mbeya saa nyingine asingeweza kufanya au tusingesaidiana. Inawezekana lisingefanyikiwa, yeye akapata ushindi, akafurahi nyumbani kwake, ugali ukapikwa akala na mchunga.
Kumbe anakula ugali na mchunga.
Maisha yake si magumu. Ukiwa una maisha mazuri huwezi kusema mwenzio anatembea hana kazi wakati wewe humpi riziki. Mjomba Arusha hapa. Umeona hii lodge ilofikia? Hii 30,000 kwa mwezi. Kwa siku.
Kwa siku.
Kama shilingi 30,000 kwa siku. Leo hapa nina siku ya pili na kesho siku tatu 90,000. Yeye kwake hela hii angepata angenunua viroba vya unga akaenda kujiweka balance kama vile kutatokea machafuko.
Akiba.
Akaweka akiba yani kama kuna machafuko. Lakini watu kwa sababu mzigo upo, ile hela tunaenda kuitia moto kwa sababu tunajua kabisa tukipata furaha kwenye Simba maisha yanazidi kuendelea. Kwa hiyo nimpe tu angalizo mzee. Akiongea sana tutaenda kumwambia dada wa Kibendea pale Lelwe kitu alichomfanya afufue tena kesi, alafu sisi tutakuwa nyuma yule dada.
Kitu gani hicho? Tupe kodi hata kidogo.
Nikimwambia hivyo atajua vizuri mwenyewe. Wakati ukifika, ujue mimi sikumzungumzia kwa mabaya mzee, lakini yeye anazungumzia klabu kwa mabaya. Nikamwambia kabisa mzee, wazazi wangu wameshatangulia kwenye mbele za haki, lakini katika hili hata wazazi wangu wakiikosea Simba nilikuwa nawaambia. Akaniambia ina maana wewe unathamini Simba kuliko hata wazazi. Nikamwambiaje, hata vitabu vya Mungu vinasema mzazi mtoto mkubwa akikosea uwaga urekebishwa. Kama mzazi wangu anaisema klabu ya Simba vibaya na nikaona lile ni baya, namwambia kwa sababu ni wajibu wangu kusema. Yoyote atakayesema Simba vibaya, yoyote sitomwacha salama. Nikwambie ukweli, sitoogopa kashfa zao, sitoogopa maneno yao. Leo hii viongozi wetu wanachanganua akili, klabu yetu inasonga mbele kwa staili gani. Leo mashabiki wa klabu ya Simba nchi nzima wanapambana kuhakikisha mechi tano tunapata matokeo. Yeye kakaa nyumbani kashakula ugali na mchunga, anaona mashabiki wanaofuata timu wale hawana akili, mwenye akili yeye alokula dagaa na nani ugali wa dona. Sasa tumwambie huku hakuna dona.
Huku
Huku hakuna dona. Mlo wa bei rahisi kabisa Arusha, apige simu aulize.
Shabani anasema yeye ndio ana nguvu kubwa sana ya kuirekebisha timu pale ambapo inakuwa inakosea.
Ndio maana ananunuliwa kwenda kula maboila na timu pinzani. Mtu mwenye akili huwezi kwenda ukapewa hela ukaenda kufuturu kwa timu pinzani. Hapo jana ananiambiaje? Oh, wewe lo ilikuuma kupewa mwaliko. Shekhe, mimi nyumbani kwangu naishi maisha ya kawaida. Na sio kama hela ya kula hivyo sina. Chakula changu Ramadhani, miogo, maharage, kunde, mbazi, njugu mawe na uji, yani ndio vitu vya kuchimba ndo nagonga vibaya mno.
Vya kuchimba.
Huwezi kunilisha doli, mimi nimefunga. Kukula doli hata ukilipiga teke aliendi. Msindo alenda kulishwa.
Kwa hiyo kwake anakula vitu, anakula kuku wale wa kizungu.
Hana uwezo, anakula mchunga kwa kizungu 7,000 baba. Mchunga ukitoka barabarani huko barazani unachuma, unamwambia bwana mke chemsha hii, mwaga maji, mwaga maji mara 7, pika pale nguna tule.
Ye afu ye kasema yeye sio mtu wa mipasho, yeye ni mtu wa football.
Si atongee mipasho. Ukizungumzia Simba vibaya, ukizungumzia Simba vibaya, hatukwambii mipasho, tunakupa maneno yaliokuwa yamenyooka. Kasema ana mabomu yangu. Bomu la kwanza kaniambia anapewa hela na mwenyekiti wa klabu ya Simba. Mwenyekiti wa klabu ya Simba mwenyewe anaomba ushauri kutoka kwangu. Tufanye nini tupate matokeo, sio hela. Simba itoi hela jamani. Jamani, msije Simba mkajua kuna hela. Simba inatoa mipango, wewe tutafanyaje tupate ushindi? Umeona hapa hapa leo tupo hapa. Leo jana tumepishana na nyuma mwiko hapa. Wamecheza dhidi ya Fountain wameondoka. Baada ya kutoka wao, kilichofanyika pale Sheikh Amri Abeid ili kesho tucheze. Yeye yuko nyumbani anakula ugali na maharage ya chukuchuku. Si tuko hapa tunapambania hatima ya watu ambao wanakufa. Leo yule mzee Simba hata ikifungwa atakula ugali. Kuna watu Simba ikifungwa au ikitoka sare wanakufa shekhe. Si tunatetea mahaba ya wanaopenda Simba yao, wanaopata stoku, wanaokufa, wengine wanakosa amani.
Mapenzi.
Kuna mtu Simba ikicheza anatetemeka hivi anapaka kama labda mtu ambaye kazidiwa. Sisi tunahakikisha tunapambana tunapopaweza timu yetu iweze kupata matokeo. Sasa kama anaona watu hawana majukumu, aje nyumbani kwangu nimuoneshe jukumu langu la familia yangu, nimuoneshe jukumu la watoto wangu, alafu niende kumuonesha kibanda alichojenga yeye na mimi ninacho sio kimoja, na mimi nikitembea sijui mwenyewe, lakini labda saa nyingine na kibanda chake ndo maana anatamba.
Anaishi kwenye kibanda.
Alafu mimi nashangaa yule mzee ni shemeji yangu kaoa kanda ya kwetu, lakini sijajua dada yangu anamfundishaje mandhari, sie watu wa pwani. Ujue mimi kwetu Mikindani. Sasa yule mzee kaoa mitaa ya kwetu. Watu wa kwetu wajanja sana.
Mnajuana.
Nitabidi niende kumtafuta dada nimwambie hebu kaa na mzee akili zake ziwe sawa sawa, kwa sababu maisha ya mpira yanahitaji gharama. Maisha ya mpira hayahitaji magmash. Ndio maana starehe ya mpira ndio starehe ambayo hailindwi na silaha ya moto. Kwa sababu starehe ya mpira iko tofauti kabisa. Ukiona mtu anafuata timu yake, timu yoyote ile, huyo mtu mwamba. Kuna timu zinatoka Ulaya zinakuja hapa. Kuna timu zinatoka nchi za Kiarabu. Wanakuja mashabiki ndege nzima. Tena si Tanzania bado. Leo Tanzania mashabiki wengi hatutoki kwenda nje ya nchi. Wanaoenda ni wale maafisa tu na nini. Lakini na sisi kama mipango yetu ingekuwa riski iko juu zaidi, tulikuwa tunataka tukodi ndege tuifuate Simba hata nje ya nchi kwa sababu ya mahaba.
Kokote ilipo.
Popote. Kwa sababu gani? Kuna watu wanatoka nchi za Kiarabu, Misri, Morocco, wanakuja hapa mashabiki, uongo? Je, wale hawana kazi? Hivi mkimpima huyu mtu mtamuona yuko sawa sawa? Kwa sababu kama mtu katoka nje kaja hapa kufuata timu yake ya Farabati au National, je, yule naye hana kazi?
Wanasema hawana umuhimu, kuna namna ambavyo wanazungumza kwamba hamna umuhimu wowote.
Sikiliza nikwambie, wachezaji wenyewe ndio waliotuambia wakituona sisi tumetoka sehemu tofauti tukasapoti Simba, na wao wanaongeza morali. Huwezi kuelewa kama ukiwa maisha yako kwa siku unaishi kwa buku jelo, huwezi kuelewa iko kitu.
Shabani.
Huwezi kuelewa iko kitu.
Ah, naishi kwa Bukujelo bwana.
Hajafika hata $1.
Kwani leo serikali ya Tanzania inatumia nguvu kubwa kuhamasisha watu waende uwanjani kwa sababu gani? Kwa nini wasiseme tu AFCON itachezwa itakapokuwa washabiki 4 5 sawa? Kwa nini wasiseme hivyo? Kwa nini wanatumia nguvu kubwa? Unaona kijua iko? Juzi tumecheza timu ya vijana Morocco. Hawakupea serikali kutoa ndege.
Itoa.
Ile sio kodi ya wananchi, kwa sababu wakasapotiwe wa vijana. Kwa nini wasibaki wale wale wenyewe kule Morocco? Lakini kuna mawili, kufanyikiwa au kufeli. Lakini mshabiki, hata wachezaji mkifanyia interview wanajua umuhimu wa sisi mashabiki. Ndio maana tunaenda kusupport. Leo Simba tumeenda Mbeya, vibe lililojaa uwanja wa Sokoine, kila mshabiki pale ndani kwa kelele zake. Wachezaji wamepambana mpaka tumepata goli, na baada ya mechi mchezaji ulimwona kaina machini kaingia vyumbani, hawakuja kashamaliza. Maana umri ule kama anafanya kazi labda anaji overtime, yule kashachoka.
Anajioverdose.
Na nahisi yule atakuwa Wale makuli wale.
Kwani yule kafika 65 kafika?
Eh?
65 kafika.
Anaweza akapita.
65
Yule atakuwa kuli kwa sababu gani? Haiwezekani umri ule uwe kazini mpaka leo.
Si bado.
Ujue kuli akifanya hata kama umri ukienda atafosi ili mradi aongeze muda tena ili maisha yazidi kwenda. Si unajua kuli hela kwa moja kwa moja anakuana. Kwa mtu aliyofanya kazi ya darasani ya peni hivi, akikaa ofisini, umri wale mzee kasha stafu. Angekuwa kasha stafu, ukimwona vile, ukiona hivyo ile kabadilisha kitengo, jamani mimi nilikuwa kule, sasa niwekeni hata katika kungoa mataluma ya reli niweke pembeni. Lakini kuli atafanya kazi muda wote. Tumwambie mzee atafute hela, ajue starehe ya mpira iko staili gani. Kuangalia mechi, share amri ya bedi live na kuangalia katika TV. Vitu vitu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.